Haya, Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 15. Biblia inasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Nataka nikuulize Mkristo, unaenda kanisani, unafanya huduma ya Mungu, unaimba, unahubiri, unaomba na una matarajio ya kwenda mbinguni. Nikuulize swali, je, jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima? Maana Biblia kwenye kitabu cha Ufunuo inasema, na wale ambao hawakuonekana wameandikwa majina yao katika kitabu cha uzima walitupwa katika ziwa la moto. Kumbe kuna wakati mwingine unaimba, unahubiri, unafanya huduma zote za Mungu, kumbe jina lako halikuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nikushauri ndugu yangu, hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nikwambie kwa mara ya pili, hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Maana siku hiyo hakuna ya kujitetea, hakuna Baba Mungu mimi niliimba, hakuna ya kusema kwamba jina langu mama mbona lilikuwa limeandikwa na mchungaji kwenye orodha ya washirika. Siyo sababu. Lakini kwa mara ya tatu, hakikisha jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mungu akubariki.